Mimi Jabir Fusi, mtendaji kijiji cha Mhanje. Ilikuwa jana tarehe 10 11, nilipigiwa simu kwamba kuna mtu yupo ndani amejifungia, hawajamuona tangu juzi. Baadaye nipo ofisini, nikatoka pale nikachukua boda mpaka nyumbani sema tukio. Baada kufika pale kuta kweli mlango umejiroki ndani. Baadaye tukaenda kuangalia dirishani, tukuta pengine funguo inaning'inia mlangoni, chumba cha kwenye barazani, yeye amelala chumbani kwake. Baadaye tukawasiliana na mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akanipa ridhaa ya kuvunja mlango. Baada ya kuvunja mlango, tukaenda ndani kuta yule mtu kweli amefariki dunia. Baadaye tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko anaumwa. Basi mkuu wa kituo akaniambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi. Ilifika leo saa 3, kipindi nipo na kikao cha mheshimiwa mbunge takaoga miradi, nikapigwa simu kwamba kule makaburini hawajamzika yule marehemu, wamemzika baba yake mzazi akiwa hai. Baadaye nikakimbia mpaka makaburini, nakuta kweli wamemfukia yule marehemu. Baada ya kukuta wamemfukia marehemu, tukafanya mawasiliano na polisi kata na mkuu wa kituo kwa kwenye tukio. Basi mkuu wa kituo alipofika aliamrisha kwamba msiba ulikuwepo nje uendelee mazishi kama kawaida, kwa sababu hauna mashida. Kwa hiyo huu msiba ambao bado ambaye mliomfukia huyu marehemu akiwa mzima, msubiri taratibu zingine kisheria. Toka pale kweli mkuu wa kituo alichoamua, baadhi ya vijana akakamata, na mpaka saa hizi tunakaa tunasubiri watu wa wilayani wamefika, ndipo watoa taratibu zingine ndio tunafukua.
Walipofika hapa kwenye kaburi wakamuweka baba akiwa hai na kumfukia. Hili jambo ni jambo la kinyama sana. Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Lakini jambo la kushangaza, vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga babao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia. Sisi tumepata taarifa kilomita zote 120 kutoka Songea kuja hapa, wala tusingeweza kumkuta akiwa hai. Rafa amefika hapa wakiwa wameshamfukia, walitaka kumpiga hata yeye, wakati anawaomba waweze kufukua kaburi wamuokoe huyu baba. Kwa hiyo tabia hii inaanza kuota mizizi hapa Mhanje. Tunakwenda wapi katika dunia hii karne ya 21? Bado imani zetu zimejikita kwenye mambo ya ushirikina. Leo tumefanya jambo la kikatili. Leo tumetenda dhambi kubwa ya kumuua mzee wa watu bila hatia. Sisi kama serikali hatutavumilia jambo kama hili na hatutakuwa tayari liendelee kutokea. Leo tumewakamata wakiwemo vijana wawili wa mzee huyu ambao nao walikuwa sehemu, tena wao ndio waliongoza kumwadhibu baba yao na kuja kushuhudia na akitumbukizwa kaburini na kumzika akiwa hai. Wako wengine ambao wametajwa, tutawatafuta popote walipo, sio leo tu, sio mwezi ujao tu, tutamtafuta hata kama ni miaka 5 mpaka tuwakamate. Hao waliofanya jambo hili ni wauaji kama wauaji wengine, na lazima sheria iwashughulikie. Kwa hiyo tutachukua hatua kali za kisheria kwa wote ambao baada ya uchunguzi watabainika wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Leo ilikuwa ni siku ya majonzi. Sisi wote wananchi tulipaswa kuja kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, kuwapa faraja, kushirikiana nao kumhifadhi kijana wao. Badala yake Tumetengeneza taswira mbaya ambayo haijawahi kutokea hapa katika wilaya ya Songea na hapa katika halmashauri ya Madaba.